Ikiwa ni serikali ya Tanzania kupitia COSOTA leo kwa mara ya kwanza imeweza kugawa pesa za miraba ya kazi mbalimbali za music, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan aliyetaka wasanii waanze kulipwa pesa kutokana na nyimbo zao kuchezwa kwenye maeneo mbalimbali ikiwa radio na TV. Sasa waliongoza kwa kupata pesa nyingi za miraba ni kwaya ya Mtakatifu Cecilia ya Arusha ambayo wamepata milioni 8.7, huku namba 2 ikishikiliwa na msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania mwimbaji Ally Kiba, na namba 3 imeshikiliwa na Rose Muhando, na namba 4 imeshikiliwa na Christina Shusho akiwa amepata milioni 4.5, na namba 5 imeshikiliwa na msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania akitokea kwenye kundi la Konde Gang Ibra amepata milioni 4.5, na alishika nafasi ya 5 aliyejipatia fedha ya milioni 1.3 ni Maua Sama, yeye akiwa ameshika nafasi ya 5 kwa wasanii ambao waliolipwa kulingana na miraba ya serikali, yeye akichukua milioni 1.3. Lakini nafasi ya 6 ikichukuliwa na Nandy, na miongoni mwa wasanii ambao walioweza kuchukua fedha ni Maua Sama, Nandy, AY na Sarafina. Hao pia ni miongoni mwa wasanii ambao walioweza kunufaika na miraba. Kwenye uimbaji, mwimbaji wa Bongo Flava nchini Ally Kiba ameshika nafasi ya pili katika orodha ya wasanii walioingiza pesa nyingi za Kitanzania za miraba baada ya nafasi ya kwanza kushikwa na kwaya ya Cecilia ya Arusha iliyoingiza milioni 8.7, huku Ally Kiba akiingiza milioni 7.5. Kwa hiyo hiyo ni miraba. Na Rose Muhando yeye akiwa ameingiza shilingi Rose Muhando pamoja na Christina Shusho, wao wakiwa wamejiingizia fedha nyingi kweli kweli. Kwa hiyo hii ni orodha ya agizo la serikali baada ya kusema kwamba baada ya serikali kutoa taarifa kwamba watu waweze kulipwa. Hili ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameagiza kwamba wasanii wa Tanzania waanze kulipwa mara moja, kwani kazi wanazozifanya ni kubwa, kwa hiyo lazima waweze kulipwa au zile stahiki zao ambazo wanazozifanya. Miongoni mwa hoja ambayo ameizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii hawafaidiki chochote kile kulingana na sanaa au kulingana na nyimbo zao ambazo wao binafsi wanazoziimba. Ukienda mitaani utakuta nyimbo zinapigwa kwenye vibanda mbalimbali, lakini wasanii wanakuwa hawanufaiki kulingana na sanaa yao ambao wao wanayoifanya. Kwa hiyo COSOTA ikishirikiana na serikali kwa ujumla wameanza kulipa miraba kulingana na kazi maalum wanazozifanya wasanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Hii ni pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona hili, kwa sababu wasanii wengi wakiwa wanalalamika hakuna mafao yoyote wanaoyapata kulingana na serikali yao. Kwa hiyo kama serikali itakuwa imeanzisha hiki, na leo tumeona kama wameanza kulipwa baadhi ya wasanii kwamba wapate haki zao. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa serikali, lakini kuna minong'ono ambayo wengi wakiwa wanalalamika kulingana na kile ambacho kilichoendelea usiku wa kuamkia hii leo. COSOTA pamoja kushirikiana na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Abbas. Sasa naye alikuwepo kama ni mgeni rasmi pale, na akiwepo na Waziri wa Michezo, Sanaa na Utamaduni Mohamed Mchengerwa, yeye akiwa kama ni mgeni rasmi kwenye hafla hiyo ya tuzo za miraba. Kwa hiyo Serikali ni jambo zuri wameliangalia hili na nipongeze tu serikali kwa kile ambacho walichokiona. Hii inaleta heshima kwa wasanii wenyewe kwamba wasichukulie kazi ya sanaa ni kazi fulani ambayo ni kazi ya kihuni. Kwa hiyo haya ni mafanikio. Kama wewe ni msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania na kile ambacho unachokifanya kina make sense kwa Watanzania pia, basi kuwa serious sana, kwa sababu mziki unalipa, na kama unavyoona wasanii wakiwa wamechukua fedha zao zinazostahiki kulingana na miraba ambayo wao binafsi walikuwa wanaifanya. Kwa hiyo kama wewe ni msanii wa Bongo Flava, ingia studio uweze kuimba nyimbo nzuri, mwisho wa siku ziweze kufanya vizuri hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kulikuwa na minong'ono ambayo iliyokuwa ikisemekana kwamba hizi mirabaa mbona kama zimetoka kwa namna gani vipi hivi kama michongo fulani hivi, lakini wengine wanasema kwamba mbona kuna wasanii ambao wamefanya vizuri sana ndani ya miaka hii miwili, ndani ya miaka mitano ambayo wao wanaofuatilia mziki mzuri wa Tanzania, mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Kuna minong'ono ambayo imesemekana kwamba Diamond Platnumz hakuwa kwenye hiyo orodha ya watu ambao walioweza kushika nafasi ya pili au nafasi ya tatu. Wamewapa watu wengine. Kwa hiyo inaonekana dhahiri kabisa kama vile ni michongo ambayo imefanywa kwa hizi tuzo za miraba, kwamba Diamond Platnumz yeye amefanya vizuri sana kulingana na maono ya watu, si mimi. Nilifuatilia kwa ukaribu zaidi na kuwapata kuhojiana na watu kwamba tuzo za miraba ambazo zimetolewa na COSOTA kwamba Diamond Platnumz alistahili kupata hizi tuzo, lakini kwa tuzo hizi zimeonekana kwamba Diamond Platnumz hakuwepo kwenye tuzo yoyote ile. Na wakatoa mfano zaidi, AY amepata shilingi milioni 5.6 kulingana kile ambacho anachokifanya kwenye sanaa yake ya muziki. Watu wametoa historia sana ndani ya miaka miwili hii, ndani ya miaka mitatu AY si AY yule wa miaka mitano iliyopita huko nyuma, kwamba msanii muziki wake umeonekana kama vile umedrop, huenda labda ameridhishwa kwa pale ambapo alipokuwa amefikia, na kwa hiyo sababu za yeye kupata hizo fedha za milioni 5.6 kama kushika nafasi kadha kwenye hizo orodha ya watu ambao waliochukua fedha nyingi, sasa wanajiuliza kwamba imekuwaje kuwaje, mbona Diamond Platnumz yeye hakujumuishwa kwenye hizo tuzo? Na ukiachana na AY, ukiachana na Harmonize, hao wote pia nao wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo hatujajua vigezo gani ambavyo COSOTA wao wameviangalia na kuweza kutoa fedha kwa wasanii ambao waliofanya vizuri. Vigezo ambavyo mimi ninavyovijua kwa haraka haraka ni vigezo vya nyimbo zako kupigwa sana kwenye radio, kwenye TV na huko mtaani. Kwa hiyo hizo ndo sababu ambazo mimi binafsi nazozijua. Kwa kama kuna sababu zingine ambazo COSOTA wao wanazozijua na kupelekea watu kuchukua fedha za kulipwa kwa miraba kwa wasanii ambao walioweza kufanya vizuri, basi hilo mimi pia siwezi kulijibu kwa hivi sasa. Kwa hiyo wasanii ambao waliofanya vizuri na kulipwa miraba ni hao kikundi cha Cecilia kutoka Arusha, nafasi ya pili ikishikiliwa na Ally Kiba, nafasi ya tatu ikishikiliwa na Ibra, nafasi ya nne na kuendelea Nandy, Maua Sama, AY na wasanii wengine. Hii ilikuwa ni TrendingEx ya tuzo za miraba ambao jana usiku wa kuamkia hii leo wasanii wakijivutia mkwanja mrefu sana. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele kwenye kurasa yako ya YouTube ili kupata habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazotarajia kujiri. Subscribe hapo kwa upande wa YouTube Ink Media ili kupata habari mbalimbali kwenye simu yako ya kiganjani. Lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Hii ilikuwa ni TrendingEx ya Ink Media, na hapa tulikuwa tunazungumzia COSOTA waweza kutoa tuzo za miraba. Hii ilikuwa ni TrendingEx ya Ink Media.